Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na mada yetu ambayo tulianzisha mwaka hunu, nao ni mada ya as-saada, the happiness, yani saada, furaha. Tutaka kujua furaha yatoka wapi na tukitaka furaha tutaipata wapi? Na saada ndio kitu kikubwa sana ambacho binadamu wote wakipigania na wakitafuta, na kila mtu akitafuta kwa njia yake. Maskini aitafuta saada, maskini aitafuta saada ataka awe tajiri, na tajiri aitafuta saada awe na raha. Asooa aitafuta saada apate mume, na mume aitafuta saada apate mke ambaye ni mzuri ampendaye. Mgonjwa atafuta saada apate afia. Kila mtu atafuta upande wake, lakini je, waipata hiyo saada? Saada ambayo kwamba tunaona sisi tuna auhamu saada, yani mawazo ya saada. Ile saada tuifikiria tu, lakini sio. Hata yule mmoja alitunga kitabu akakiita as-saadatu baina alwahmi walhaqiqa, yani saada baina ya mawazo na uhakika. Sasa sisi binadamu, mimi na wewe na mwingine, tunaona saada ni kuwa na mali. Wewe ukishakuwa na pesa, basi wewe ushapata saada. Kumbe sio saada zile pesa. Saada ni kuweza kuzitumia pesa katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Mara nyingine mtu huenda akamilikiwa na pesa na mara nyingine huenda akazimiliki pesa. Kuna watu sampuli mbili. Kuna watu huzimiliki pesa, kuna watu zile pesa huwamiliki wao. Ndio mmoja akasema, anta lilmali idha amsaktahu fa idha anfaqtahu falmalu laka, wewe umemilikiwa na pesa ikiwa huzitoi, na ukizitoa basi wewe ndio umezimiliki pesa. Kuna pesa ya kukumiliki wewe, kuna wewe kuzimiliki pesa. Na ukiomba pesa uombe kama ule mzee wetu mmoja wa Mambrui akiitwa marhum Ali Musa, asema tukiomba Mungu atupe pesa, tumwombe Mungu tupe pesa tuzione, kwa sababu pesa huja kwa pande nne. Weza kupata pesa kutokana moja katika njia nne, na njia zote zikawa ni mbaya, moja ndio ikawa nzuri. Sasa njia nzuri, omba pesa uzione ili ujue la kufanya lipi. Lakini asema usiombe pesa zikujie kwa nyuma. Kuna wengine pesa zao huja kwa nyuma zikaanza zikawasukuma, wakahutoa, hawajui wafanyalo, hawajui watendalo, zile pesa upeleka la liso la maana ulifanya, la maana alifanye, wasofaa kusaidiwa wasaidia, wafaa kusaidiwa hawasaidii, wakupewa hawapewi, wasofaa kupewa hupewa, jambo la upuzi ufanya. Kuna wengine utaona mapesa yao uyachezea ovyo ovyo. Utasikia mtu tajiri ati ana klabu ya mpira huisimamia hala kwa mala, ana klabu ile huisimamia kwa kila kitu, ailipia ofisi, watu wakaenda kucheza mpira awatolee pesa, kukiwa na timu yeye ndo alipao pesa, yaani yeye pesa zake amesaliti kwenye mipira tu. Kuna wengine pesa zao saliti kuwapa wale wasiostahiki, akae pesa zake wapa watoto wadogo tu, watu wazima na haja, yeye angalia wale watoto wadogo. Kuna wengine pesa zao hawajui la kufanya, pesa zao hawajui la kufanya. Kanisa atasaidia, baa atasaidia, makafiri atasaidia, yaani hata zile pesa za msukuma tu basi hizo si pesa mzuri. Pesa mzuri zile mbele utaziona, hichi fanya hivi, hivi fanya hivi, ndio pesa. Pesa za tatu, kuna wengine upata pesa, pesa zikaja kwa chini, zikaja chini, zika kama lifti ama jack, sampandisha juu. Kuna watu wengine pesa zao zimetoka chini, za pandisha wao, zimekuwa lift ama jack, yaani zimempandisha juu mpaka amekuwa hajui tena masikini, yaani amefanya kibri, amekuwa hata kuangalia watu kuwadharau, watu hataki kula na wao, watu hataki kutangamana na wao, hataki kuketi na maskini, hataki. Sisi tumeona baadhi ya watu hata wakiswali msikitini, basi ule ubavuni wake umwangalia nani, kama maskini umuondosha, wewe ndio kuondoka, ataka yule kufu ule tajiri yake. Kuna watu walikuwa na pesa wakawa Maskini waomba lifti, akasema gari yangu ipandishe watu wachafu, akamkatalia yule maskini. Wengine si pesa hufanya kana kibri, hata salamu hawataki kuitikia, sababu wanakiitikia salamu utamuomba salamu atakuitikia. Kukaa kuzungumza na watu wana ni taabu. Kizungumza jamaa atakuwa na shida hapo, basi ujitia mbuni tu, haoni mtu. Salamu kupiga ni mashaka. Gari yake niyo kioo imetia kile tintes kile, hataki hata kuona kama nyinyi ona gari nyinyi, ona paa limepita tu pale Pajero Prado, lakini hamjui aliyoko ndani, kwa sababu hawa akiwa amepanda gari basi ufunga na kioo haswa kile ndio kibri. Pesa akiwa nazo akikaa kwenye gari basi utamwona na mkono ameutoa nje namna ile, tafikiri ni boss bwana, tena amekaa nyuma bwana, dereva uko mbele, yeye uko nyuma, tafikiri president. Basi kuna wengine ze pesa wafanya wakaa na kibri, wakadharau maskini, kwa sababu ze pesa zimetoka chini. Kuna pesa nyingine ambazo zaja kutoka juu. Kuna wengine upata pesa zikadondomeza chini. Mtu ukamwona pesa ukafikiri hana pesa. Nyumba yako ni nzuri, yake ni mbaya. Gari yako ni nzuri, gari yake ni mbaya. Kula kwako kuzuri, kula kwake kibaya. Yaani amejijima, amejika gari lake ni ile. Kuna magari ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyasema tarhaquha katara. Katara. Unajua maana tarhaquha? Maana imefunika katara. Katara wa vumbi leusi. Dukhan aswad. Kwa hivyo gari yake ikipita si moshi wala moshi. Gari lake simuona baadhi ya matajiri basi mpaka mlango pia ufunguki wa gari, usitengeze mlango. Akwambia zunguka bwana. Zunguka kwa huku. Wewe hata mpiga huko basi zunguke huku. Kwa sababu nini? Gari litoki gereji. Mwenyezi Mungu, inna Allah yuhibbu an yara athara ni'amatihi ala 'abdi muslim. Mungu akikupa neema atakakuone nazo. Ukiwa nazo za nini kujinyima bwana? Nunua gari mzuri, kete nyumba mzuri, vaa nguo mzuri, kula chakula zizuri, ndio faida pesa. Pesa zikufai bwana. Wewe zitawali pesa, lakini pesa sikutawali wewe. Wewe zitawali pesa. Ndio Al-Habib Saleh akisema kuwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Kuni dunia wala takuni dunyawia. Kwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Yaani wewe utawali ulimwengu, lakini ulimwengu usikutawali wewe. Pesa ndio kama mfano wa maji ya bahari yani. Wa min at-tabi'i an tara safinata fil ma' walakinna min al-khatari an tara al-ma'a fi safina. Fakun fi qalbi dunya wala tajal dunya fi qalbika. Yaani asema kitabia ni kuona ile jahazi na mashua na boti iko juu la maji, lakini hatari kubwa ni kuona maji yako ndani ya boti na ndani ya jahazi na ndani ya mashua. Hana matatizo. Wewe kuna mashua ina juu, ndani hakuna maji, hakuna shida. Lakini utakapokuona maji yako ndani, basi ni hatari, ile mashua yaweza kuzama. Maana yake nini? Asema fakun anta fi qalbi dunya, kuwa wewe katika moyo wa dunia, lakini wala tajali dunia fi qalbika, lakini usijali dunia katika moyo wako. Wewe kuwa katika moyo wa dunia, pesa zisikutawali wewe, ndio fanya nini? Zitawali pesa. Ndio Said Abdul Qadir Jilani asema dunia, pesa zitoe ndani ya moyo wako, uzitie kwenye mfuko ama uzishike mkononi, hazikudhuru. Matatizo makubwa ni kuchukua dunia na pesa ukazitia ndani ya moyo, ukawa zifikiria wewe una hamu nazo, hivyo una raha, fikiria tu, wafikiria kazi, wafikiria mabiashara, wafikiria hili swala huzipati kwa jamaa, huswali, huna raha, huna wakati wa kuketi na mke wako, huna wakati wa kuketi na wake zako, huna wakati wa kuketi na watoto wako, huna wakati wa kupumzika, huna wewe ni dhiki, huna wakati wa kupumbaa. Tajiri mara nyingine pale ndege akatembee mahala fulani, ende mahala fulani, siku nyingine akiti nzuri, siku nyingine jima tu. Umwone tajiri akinunua nyama mnywa robo kilo, fikiria aona pesa. Mtele akinunua ni mchele wa local ule, ile mipira imekatika katika, bado tu anazo. Kwa pesa zitoe kudhuru. Na Mtume asema neema ya mali mema kwa mtu mwema. Sasa wengine huona mtu lakini hajui. Wengine huona mtu kwa na pesa ndio ana raha, awe na makaunti mahala fulani, awe na viwanda, awe na magari, awe na maboti, awe na mashamba, awe na makampuni. Mwana huyo ana raha sana huyo. Fulani bwana ana pesa mpaka Ulaya bwana, mpaka Amerika, mpaka Dubai, mpaka ndo ana raha. Fulani na magari sijui mangapi.
Fulani ana mashamba, fulani ana maduka, fulani ana hivi, fulani ana kampuni kadhaa. Tena tusema fulani said bwana, lianna yamliku kadhaa min al-ardh. Fulani bwana, fulani ana nene bwana, na pesa kadhaa na mambo kadhaa, ana majumba kadhaa. Hili ni mawazo tu ambayo kwamba unawaza na unatakidi katika moyo wako. Haya ni katika mafhumun khati, Waarabu waita mafhumun khati, fahamu mbaya. Yataka tasawur mafahim, yataka ufahamishe vizuri. Saada si kukusanya mali, kama ule shairi anasema walastu ara saada jama mali walakinna taqiya wasaid. Sikuona saada ni kukusanya mali, lakini saada ni uchaji Mungu ndio mwema. Kuna wengine alhamdulillah matajiri wana pesa, lakini pesa zikuwatawali wao, wametawali pesa. Wana pesa, swala waswali, kufunga wafunga, sadaka watoa, zaka watoa, mambo ya khairati wafanya, misikiti wajenga, mishahara watoa, maskini waangalia, mambo ya kheri wafanya. Hao tuwajua na pesa ziwatawali, na Mungu wabarikia kwa zile khairati zao. Lakini kuna wengine hunyima pesa zao, hawataki kuzitoa, hawasaidii mambo ya kheri, hawatoi zaka, hawajengi misikiti, hawapi maskini. Hao hawana saada. Saada ni waliotawali pesa, sio waliotawaliwa na pesa. Dini anayo, dunia anayo. Wasin kama sallallahu alayhi wala tansa nasibaka min dunya. Dunia yako iangalie
Vizuri na akhira yako iangalie. Unazotumia una basi. Lakini kuna watu ambao kwamba wana senti, wana maziwanda, wana magari, wana maakaunti kadhaa kadhaa, lakini hawana raha.
Wasikia dhiki, wataabika wakiangalia taabu wanazozipata mwanzo kukusanya mali, hana raha, hana Jumamosi, hana Jumapili, hana holiday, hana siku zote huko kazini, hana mtana, hana usiku, yeye ni mali tu, yeye ndo sekretari, yeye ndo meneja, yeye ndo bosi. Hawana raha. Wengine wana pesa hamu yao ni kuzihifadhi. Pesa zangu nitaweka wapi? Nitafanya nini? Nitapata share wapi? Nitachukua wapi? Nitafanya nini?
Wengine wamekosa saada, wababaika na zile pesa, wababaika, waogopa, hawana raha, hawalali, hawamki, kila saa uzihesabu pesa. Ukiangalia nyumbani kwake ameweka sijui maalamu, ameweka maskari, ameweka sokoriko, ameweka hichi, hana raha. Wengine wasikitika, wana pesa, kulala hawalali, hivi hawalali mpaka kuja sindano usingizi ama wale Piriton. Na wangapi ambao kama ni mamilionia lakini waogopa. Kuna wengine waogopa hata kuweka pesa benki, wao zika benki ikafilisika ama benki ikajepwa. Hiyo si pesa. Kuna zaidi alopata pesa kumshinda Karun. Karun alipata pesa hata ni ajabu. Wa inna mafatihahu latanua bil usba, yani Mwenyezi Mungu asema zile funguo zake wenye kubeba wenyewe kukiziona mzito, licha pesa zake. Karuni huyu alikuwa hana pesa, akamwambia dua na Nabii Musa akapata pesa. Basi Karuni pesa aliyokuwa nazo, zile funguo zake wenyewe anasema zabebwa na watu 40, funguo za mabenki yake. Wengine wanasema mpaka mbagaa 60. Yaani mtu ambaye kwamba ana pesa katika masanduku na katika makabati, zile funguo ambao kwamba za kufungua zile pesa zabebwa na watu 40, funguo tu. Pesa ngapi alionazo yeye? Akitembea atembea na watu jeshi, huku si watoto 300, huku watu afuatwa kweli kweli, afuatwa utafikiri ni ile nyama au ni samaki afuatwa na nzi namna hiyo. Watu mzigiza. Unajua tena wewe ukiwa na pesa wewe utatandika ulale. Kama leo mmoja shara sema, raitu nasa qad malu ila man indahu malu wa ma la indahu malu fa nasu qad malu. Nimeona watu wamepondokea kwa mwenye mali na sio kwa mali watu hawataki tena. Wewe ukiwa na senti, watu wote watakuwa marafiki zako. Hayaka ma lam takun tarju tahiyatahu laula darai ma hayaka insan. Wewe utaamkuliwa mpaka utachoka mpaka una senti. Lakini kama huna, hata ukipiga salamu alaykum pia huitikie. Waraitu nasa kad ifadu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa nasu kad ifadu. Na watu kubujika kwa mwenye fedha. Mwenye fedha watu wampenda sana. Kama una fedha basi watu infadhu, kila mtu shika ndio wana zake. Waraitu nasa kad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa nasu kad dhahabu. Ukiwa na dhahabu watu wote watakuja kwako, lakini kama kuna huna dhahabu fa nasu kad dhahabu. Waraitu nasa kad malu kad adilu ila man indahu malu wa man la indahu malu faqad adilu anhu. Ikiwa huna mali watu hawana haja na wewe.
Karuni alikuwa na pesa nyingi sana, mpaka zile pesa zikamghuri. Nabii Musa akamwambia, akatoa amri kutolewe zaka. Tena zaka zake zilikuwa kidogo, kila shilingi 1000 atoe shilingi 1000, ambapo kama sisi 1000 utatoa 25, yeye ameambia atoe 1000 shilingi, mbuzi 1000 atoe mbuzi moja. Sisi hapa kama mbuzi 40 utatoa mbuzi moja, ikiwa ni 1000 utatoa mbuzi 10, lakini yeye mbuzi moja tu. Akaona Nabii Musa akamwambia toa zaka, akaona Musa afanya tamaa, pesa zitaka yeye, akaamua amzenge moja katika malaya, amuhonge mwanamke asiotulia, ampe pesa, amwamazirisha Nabii Musa, amkashifu Nabii Musa. Karuni akampa pesa mwanamke, akamwambia mimi nitakupa pesa za kutosha. Wengine kwa pesa kutukana, nitakupa pesa umkashifu bwana. Nabii Musa akatoa khutba, jamaa, mwenye kuzini apigwe mawe, mwenye kujepa akatwe mkono. Basi katika kutoa khutba na Karuni ametoka na pamba, akamwambia mimi na swala. Akamwambia una swala gani wewe? Je, kama ni mtumi amejepa akate mkono? Akamwambia naam, akate. Je, kama mtume amezini naye ale mboko? Akamwambia naam. Nabii Musa akamwambia naam. Akamwambia basi wewe Musa, Karuni wakati huyo Ibn Ammi Musa, kijana cha yake Musa, na wengine wasema ni kijana cha khalati yake, kana min qaumi Musa. Akamwambia wewe Nabii Musa, wewe umezini. Akamsingizia na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtume amesingiziwa, kama alivyosema leo Mungu mwenyewe atumsingizia. Kuna watu msingizia Mungu, kusema Mungu ana mtoto, sikumsingizia mimi, sijaoa na mimi ana mtoto, umepata wapi yule mtoto? Tatia mushkil. Ukiniambia mtoto si wangu si wako, umenisingizia. Ikiwa sina mtoto, ukiniambia na mtoto pia umenisingizia. Akasingiziwa Nabii Musa. Nabii Musa alikasirika sana, akamwambia mimi nimezini. Akamwambia wewe umezini. Nimezini na nani? Akamwambia mwanamke fulani. Akaletwa yule mwanamke ambaye kwamba ni malaya, ni mzinifu. Nabii Musa akamwambia na apa kwa Mwenyezi Mungu aliyepasua bahari na aliyoteremsha Taurati. Je, mimi nimezini na wewe? Sema kweli mwanamke. Yule mwanamke anamsha kichwa chini, akamwambia Nabii Musa, hukuzini na mimi. Sikuzini. Akamwambia hukuzini na mimi. Mbona umenisingizia wewe? Akamwambia mimi sababu ya kusingizia, niliambia nitapaa pesa nikusingizie, nikuharibie jina lako, nitapaa pesa, nimeahidiwa kupaa pesa kulipwa, kwa hiyo ndio nimekukashifu. Nabii Musa alikuja kukasirika, ikabidi amwapize. Akamwapiza yule Karuni, akamwapiza yeye na mali yake. Basi Nabii Musa akamwambia Bani Israeli, haya, huyu ana maangamivu, ondokeni. Karuni akaanza, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, hii ni ardhi ya mlisho utakapo. Nabii Musa akamwambia ardhi, mchukue huyu mtu, mtukue. Ardhi ikaanza kuchukua, ikamvuta chini, ikamvuta kwenye magoti, akaanza kulia. Ardhi ikamvuta tena mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye kifua, ardhi ikamiza.